Bana Zuchu ameweza kutoa shukrani kuelekea kwa uongozi wake ambao tunafahamu unamsimamia katika kazi zake za kimuziki, ambapo tunafahamu WCB ndio anamsimamia Zuchu. Hii ni baada tu ya Zuchu kuweza kufanikisha kufanya moja ya show kubwa sana weekend iliyopita pale katika ufunguzi wa michuano ya Chani, na Zuchu aliweza kufanya show heavy, show nzito ambayo wadau wengi wa muziki kutokea hapa Tanzania waliweza kumsifia licha ya kuwa na changamoto nyingi sana wakati ana perform, lakini haikumfanya Zuchu kuacha kutumbuiza, kutoa burudani kwa wale mashabiki zake ambao wanamfuatilia. Sasa Zuchu bana ameweza kutoa shukrani na pongezi za kutosha kwa uongozi wake wa WCB kwa kusema ya kwamba bila wao yeye asingeweza kufanikiwa kabisa kufika kwenye stage ama kwenye level ambayo yuko sasa hivi. Zuchu ameweza kutoa shukrani pia kwa bosi wake ambaye tunamfahamu kwa jina Diamondplatnumz, kwa kuwa yeye anajifunza kila siku kutoka kwake, kwani Diamond ni mtu ambaye anamfunza mengi sana Zuchu. Sasa Zuchu inaonekana kwa sasa hivi milango ya kimataifa inazidi kufanyika. Tufahamu ya kwamba show aliyopiga ni miongoni mwa show kubwa sana. Tunaona wasanii kutokea pale nchini Nigeria ndio wanapataga opportunity hizo. Tukaona kwamba Davido alikuwepo kwenye fainali zile za kombe la dunia zilizofanyika pale Qatar mwaka 2022. Tukaona kina Burna Boy kwenye fainali za UEFA, tukamwona pia Tems pale katika fainali za kombe la dunia kwenye ngazi za virabu pale nchini Marekani. Kwa hiyo Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao wanapita kwenye njia hizo hizo. Sasa Zuchu hakutaka kuwa mchoyo wa fadhila, ameweza kutoa shukrani zake kwa uongozi wake, kwani wao ndio wamefanikisha yeye kuwepo hapa ambapo yuko sasa hivi. Zuchu hapa anawafundisha wasanii wengine ya kwamba pale kwenye mafanikio basi wasisahau kutoa shukrani kwa watu ambao wapo nyuma, ambao wanazidi kufanikisha yeye kuwapo hapo. Sasa hizo ni shukrani za Zuchu kuelekea kwa uongozi wake pamoja na bosi wake Naseeb Abdul Diamond Platnumz. Okay, hapa kwenye upande wa kikengele red bell, usisahau kubonyeza hicho kipengele, hili inamaanisha uwe wa kwanza kupata taarifa, yani usubscribe hapa kwenye channel yetu ya Fim Online. Mimi naitwa Dimswati, lakini usisahau kuweka comment yako. Mpaka pale baadaye, bye bye.